Dakika 90 zimetamatika, haijaisha mpaka ishe, lakini hatimaye imeishia pale Benjamin Mkapa kwa siku ya leo. Tupo na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wakielezea hisia zao, nini ambacho kimewakuta mara baada ya kumalizika kwa mchezo. Wewe kama shabiki wa Yanga unajisikiaje? Unaweza kujitambulisha kisha utatuambia.
Kama mimi hapa siwezi kumlaumu mtu yoyote. Wachezaji wametimiza jukumu lao, sisi mashabiki tumetimiza jukumu letu. Viongozi jana juzi wametuhamasisha, tumekuja. Kwa hiyo kwenye mpira kuna matokeo matatu kama tunavyojua: sare, kupigwa na ushindi. Kama sisi leo tumetoka na sare, tumetoka kwenye mashindano. Cha kusii na kuwashauri mashabiki wenzangu hasa tujipange, msimu ujao tutapambania. Kama vipi tulivyoteleza, kila mtu anajua tulivyoteleza tulikuwa kivipi. Wachezaji wanaopanga kwenye kikosi cha kwanza kuna ambao hawajacheza mechi mbili ambao tuna matumaini nao, japo wachezaji wote Yanga ni muhimu, wote ni wazuri, lakini kwa mechi za hapa nyumbani tulivyoanza, tulivyokuwa tuna kipindi kigumu, tulitoka kupoteza mechi ya Tabora na Azam, kwa tukaja kukutana na Ibenge huyu hapa, tukaja kupigwa na huyu hapa nyumbani. Kwa hiyo huwezi kumlaumu mtu yoyote,
Umesema huwezi kumlaumu kiongozi, kocha wala wachezaji.
Hata mashabiki.
Unadhani shida ilikuwa ni nini?
Na leo tumekuja.
Hata mashabiki, unadhani shida ilikuwa ni nini hasa mpaka hamjaweza kupata matokeo ya alama tatu?
Na kila mtu akiingia uwanjani anaingia kushinda, sio mimi kwamba nilikuwa nataka ushindi. Huyu mwenzangu alikuwa anataka sare na ushindi, kabahatika kupata sare na yeye anashukuru. Kwa hiyo huwezi kumlaumu mtu yoyote, mchezaji, washabiki, sote tumetimiza jukumu letu. Kwa hiyo ya na mimi nikiwemo, nipo kwa Mkapa, mechi iliyoisha ya Mazembe nilikuwa kwa Mkapa.
Kila mmoja ametimiza jukumu.
Kwa hiyo kila mtu katimiza jukumu letu, tumepata tulichovunia, ndio hicho hapo.
Kwa umeridhika na matokeo?
Kwa hiyo tujipange. Mimi kivyangu nimeridhika na matokeo, huwezi kuyabadilisha sasa hivi, mpira ushaisha. Ingekuwa ni mapumziko ningekwambia bado haijaisha. Game imeisha, sina matokeo mengine zaidi ya kupoteza, nimetoka kwenye mashindano.
Poleni sana kwa matokeo.
Asante na pole na wewe, make janga la kitaifa hili.
Hongereni pia kwa mchezo.
Daima mbele, nyuma mwiko. Kwa hiyo klabu yetu bado tuna.
Okay, asante.
Kila dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Bet leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.